Umezungumzia upande wa Yanga, lakini pia umesahau pia hata Simba Sports pia wana kocha mgeni.
Yule dude hivyo umeona, lakini yule ni meneja meneja mkuu Dimitar Pantev yuko na mambo mwingine anaitwa Baiko Simeonov.
Meneja mkuu, yes.
Nikiwa naongeaga Simba tunasema oh bwana unafurahia.
Watu wa Bulgaria
Na pia amemleta kocha makipa pia kutoka kwao, jamaa na umri wa miaka 53.
kutoka kwa
Yeye Simeonov pamoja na Pantev wana 49 wote wawili. Lakini yule jamaa sisi tayari tushaona mpira wake. Unajua hatutaki sana kujaji eti kocha sijui mechi tano mechi ngapi. Brother alimshika Simba pale kwa Mkapa pale pale.
hata kule
Hata kule alimkamata kwa Mkapa Simba, tukawa tunajiuliza Simba ni yupi?
Simba ndio yuko kwenye
Ndio ile Gaborone, alafu Gaborone ndio Simba ama ndio vipi? Simba akataka ule mpira. Hawajataka CV yake. Sasa mapunguani watu wameshakula makukuru wa makanda ambayo hajakobolewa, wanasema oh, kocha hana vyeti. Brother, watu wameenda kuangalia yule jamaa akili yake. Wakaenda kuangalia falsafa anayoifundisha Gaborone United, ndio Simba, Simba ya Pierre Lechantre, Simba ya nani Uchebe, Usems, akaja Sven Vandenbroeck.
ya Uchebe, yes.
Simba ile ilikuwa ni inatembea kwenye misingi, falsafa, pira lunyasi, pira nyingi.
Wanasema no back pass.
Yes, lakini alipokuja Robertinho direct football, lakini pia hata yule Pablo Franco Martin pia naye alikuja hivyo hivyo, lakini alivyokuja Benchika ndo akaua kabisa system ya Simba. Nakumbuka kuna mechi moja Simba anacheza na Singida EF inaitwa pale Liti, jamaa upara tukaona kwa mara ya kwanza.
Ihefu ile. Alikaa kwenye benchi
Akakaa kwenye benchi nusu saa, sasa sijui niondoke leo leo, akaharibu system ya Simba. Akaja akaingia dude lingine nani? Baada ya kuondoka Benchika ndo akaingia Fadlu Davids. Akarudisha ile Simba, walau akaanza kuishape, ingawa sio hivyo as much kama ambavyo Simba alikuwa. Sasa hili dude hili Dimitar Pantev alipokuja kwanza kupiga ule mpira wa Gaborone, brother, hawana wachezaji wenye quality kama ya Simba, lakini muda mwingi walikaa juu. Mimi nakumbuka ile mechi dakika 90, ball possession 56 kwa 44. Shot on target amepiga 5.
Mnyama kazidiwa
Kila mahali passing accuracy, kwa maana ile kupiga pasi zilizofika asilimia 90. Simba asilimia 70. So Simba ameangalia ubongo wake kuleta mpira, kurejesha ile heshima ya mpira wa Simba. Ndio hicho ambacho anakifanya. Amecheza na Al Hilal juzi mechi ya kirafiki. Amepiga pira nyingi na leo pia, na leo pia.
Na mechi ni marudio tukaiwahi.
Kwa amepiga pira nyingi, nyingi, nyingi sana. Unaona eh? Na alafu mimi naongea sana na wachezaji. Ni wapi tu za ndani. Mchezaji wa Simba mmoja, mchezaji wa Simba ananiambiaje? Mko makini hapo? Anasema bana, huyu kocha anasema ukipoteza mpira, yaani mpira ukipotea kwenye zone either mpinzani au ya kwako, within 5 seconds, sio minutes, yaani sekunde ni 5 mpira umepata, umerudisha kwenye field of play.
5 seconds.
Kama mchezaji ujala ukashiba kule kocha unakula mkeka.
Kama fitness yako mbombo,
Kama fitness yako ungaunga mwana au unaruka ruka mageto na kitambaa cheupe bro, ucheze ule mpira.
unavuta kama unavuta skank
Kama unakula kula stanga sijui, yeye anasema mimi nakula, mimi ni kocha, mimi nishavuka huko.
Au ndo maana hiyo ya mpira mikazo?
Mimi nishavuka huko, mimi nakula hizo.
Au ndo maana wanamuita kocha mikazo?
Oh. Anapiga pira jingi. Kwa hiyo wachezaji lazima wawe na stamina ya kutosha.
stamina.
Na ukipoteza mpira dakika 0 umepata. Simba hiyo kitu ilikuwa imepotea. Sasa mimi naiona ile Simba ya heshima inarudi. Na huyu pira mikazo akikaza bro, ubingwa anachukua kweupe sana msimu huu.